Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Lakini pia Allah subhana ametuma mitume wengi. Takwimu zinaonyesha kwamba ni 124,000 mitume waliotumwa na Allah hapa ardhini kuja kumtangaza Allah, kutangaza tauhidi ya Allah. Lakini aliyefanywa bora kuliko wote ni mmoja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo basi, na michana ni mingi, kadhalika michana ni mingi. Kama hivi ni mchana, na jana kulikuwa na mchana, na kesho kutakuwa na mchana. Kwa hivyo michana Mwenyezi Mungu Subhana akajalia iliyo bora kuliko michana yote duniani kwa idadi ya siku zote 360 na ni michana ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Mchana wa siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ndiyo michana iliyo bora. Allah Subhana amechagua hizi siku 10 za Dhulhijja kama alivyochagua siku 10 bora za mwisho wa Ramadhani. Subhanahu wa Ta'ala amezichagua hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja kuwa ndio bora zaidi kama alivyozichagua zile 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndani yake kule kuna Lailatul Qadri. Tutaona na humu ndani yake kuna nini. Ndugu zangu, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa bora ina fadhila zake, na Mwenyezi Mungu Subhana aliificha Lailatul Qadri. Tukatakwa tuwe na juhudi na himma katika siku 10 zote zile kuitafuta Lailatul Qadri. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masiku 10 haya, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar wa lillahi alhamd. Katika Qur'ani, ukisoma Qur'ani utaona ni zaidi ya sehemu moja yametajwa masiku haya, ni zaidi ya mara moja yametajwa masiku haya. Zimetajwa siku 10, zimetajwa siku 10 za Dhulhijja kama tulivyoona. Lakini Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Allah amezungumza na Mtume Musa, na kabla ya Mtume Musa hajapewa Taurati aliambiwa na Mwenyezi Mungu afanye ibada, kuswali, kufunga siku 30. Alipomaliza siku 30 Nabii Musa, Allah akamwambia aongeze siku 10. Mwenyezi Mungu alimwambia aongeze siku 10 ili zitimie siku 40. Qur'ani yenyewe inaeleza, Mwenyezi Mungu anasema wawaadna Musa 30 laila wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Allah subhanahu anasema, na tuliahidiana na Nabii Musa siku 30 afanye ibada, aswali na kufunga. Alipomaliza siku 30 tukamwamrisha aongeze siku 10, wa atmamnaha bi'ashrin, tukamtimizia kwa kuongeza siku 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Allah anaeleza ikatimia ile ahadi waliokubaliana Nabii Musa na Mungu wake, ahadi aliyokubaliana Nabii Musa na Allah subhana, siku 40 ilitimia. Hizi siku 10 hizi alizoongezewa Nabii Musa baada ya kufanya ibada ya siku 30 ni hizi siku 10 za Dhulhijja ambazo tumo ndani yake. Kiangalia waliofasiri wengi wanaeleza hivyo, ndugu zangu. Na ulama ndio waliosema kwamba hizo ni siku 10 ni hizi za Dhulhijja ambazo ndani yake kuna yaumi Arafa. Ndani ya hizo siku 10 ndio inapatikana yaumu Arafa, yaumu Arafa ambayo Mwenyezi Mungu nayo ameiapia ndani ya Qur'ani, kama tulivyosema, Ameeleza ndani ya Qur'an, wasamai dhati alburuj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Wal yawmil maw'ud, Allah ameapa kwa mbingu, akaapa na siku ya Kiyama. Wa shahidin wa mashhud, na siku shahidi akikusudia aljumaa, wa mashhud, na siku yenye kushuhudiwa akikusudia kwamba ni siku ya Arafa. Hivyo tutaona kwamba Allah ameitaja ndani ya Qur'ani siku ya Arafa, ameitaja ndani ya Qur'ani siku ya Ijumaa ambayo tumeisahau sisi Waislamu. Makundi kwa makundi nje hawaelewi leo siku gani, na makundi kwa makundi nje na ndani ya misikiti hawajui leo tuko kwenye masiku gani. Maskini ndugu zangu, intabihu, tuzindukeni kwamba sasa tupo katika masiku matukufu, masiku 10 matukufu ambayo Allah ameyaeleza. Ulama wanaeleza kwamba iliyokusudiwa washahidi wa mashuhudi ni yaumi Ijumaa wa yaumi Arafa. Kwa hali hiyo, sio siku za kuleta mchezo, hizi si siku za kuleta mchezo. Na leo tuna bahati tumeipata Aljumaa katika masiku 10. Kwa hivyo tumepata fadhila juu ya fadhila. Muislamu hatakiwi afanye mambo mazuri leo. Muislamu hatakiwi kufanya ovyo katika mambo yake leo. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie yaliyo mazuri. Dakika zangu ni chache na maudhui yangu ni ndefu kweli kweli, kwa hivyo naikatakata kidogo. Ndugu zangu, siku hii ya Arafa ambayo imo ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja ndio ile siku ambayo Allah subhana aliteremsha tangazo kwa kumtuma Jibrili kuja kwa Mtume Muhammad atangaze kukamilika kwa Uislamu. Kwa hivyo na Uislamu ulikamilika, tangazo lake lilikuja ndani ya masiku haya. Subhanallah, hili si jambo dogo. Kama ambavyo Allah alimtaka Nabii Musa akamilishe zile siku 30 aongeze 10, ndio hizi, na ndani ya hizi hizi siku 10 ndio tangazo la kukamilika Uislamu lilikuja. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna fahari ya kujaliwa kuwa katika masiku mbele kwa kumwomba Mwenyezi Mungu istighfar, kusoma takbir, tahlil, tahmid ndani ya masiku haya ni makubwa mno. Allah ndiye alimshusha Jibril kwa amri yake aje kwa Mtume Muhammad. Nabii Muhammad akashushiwa aya inayotangaza ukamilifu wa Uislamu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Aya hii imeshuka yauma Arafa, na Arafa ipo ndani ya masiku haya 10, sio masiku ya kuleta mchezo. Ndio Mtume Muhammad, Nabii Muhammad akasema, ma min ayami al-amalu salih fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku duniani, hakuna siku ulimwenguni ambazo amali inayofanywa mle ndani yake njema inapendeza zaidi, ni nzuri zaidi, inakubaliwa sana min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko ndani ya masiku haya 10. Masahaba wakapiga kelele kwa kuuliza, wala jihadu ya Rasulullah, ewe Mtume, hata mtu akipigana jihadi hashindani na aliyefanya amali ndani ya masiku 10? Faqala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam as-sadiq al-masduq, Mtume akasema, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi, hata anayepigana jihadi halingani na aliyetoa sadaka, halingani na aliyeswali, halingani na aliyefanya ibada ndani ya masiku 10. Aliyepigana jihadi halingani na huyo. Nabii Muhammad akasema, illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja, kharaja binafsihi wa malihi, aliyetoka yeye mwenyewe na mali yake, thumma lam yarji bidhalika shay, kisha akawa hajarudi na chochote, kafa huko, huyo anaweza akalingana na huyu aliyefanya amali katika masiku 10. Katika baadhi ya riwaya Nabii Muhammad akatuhimiza ndani ya masiku haya akasema, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi wat-tasbihi, zidisheni basi katika masiku 10 haya kufanya tahlili, yani la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tuseme sana, tuseme wote la ilaha illa Allah. Watakbiri, na kutoa takbiri, tusemeni Allahu akbar. Watahmidi, na kusema alhamdulillah, sote tuseme. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi tuwe katika hao ambao wanawashinda wanaopigana jihadi. Tusemeni amin. Abu Huraira radhiallahu anhu, yeye katika masiku haya alikuwa akienda sokoni hasa akisema Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wa soko zima wanaitikia na wao wakisema Allahu akbar, Allahu akbar. Sisi tuko wapi? Tukikaa vijiweni ni sima nyanga tu, hatuelewi tuko katika msimu gani. Na sisi tusemeni hivyo ili tuwe katika wale wabora. Lakini mwisho niwamalizie kwa kusema hivi, tumeambiwa amali yoyote njema sababu zake ni kubwa katika haya masiku. Na wahimizeni ndugu zangu, amali ni nyingi, lakini kwa mkoa wa Dodoma, hebu tusitembeleeni madrasa, zina hali mbaya. Madrasa hizi ambazo tumesomea tunasomesha zina hali mbaya mno, tukasaidie. Kila aliyepewa uwezo na Allah wa shilingi 2, shilingi 5, hebu apeleke katika madrasa, itakuja kuwa shahidi ndani ya masiku haya 10 ulifanya nini kwa inna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi walhamdulillah. Jazakumullah.